Madini.com. Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza. Simulizi ya mauaji ya Rais Kabila, Laurent Kabila wa DRC. Ni nchi ambayo inaishi kwenye historia yenye siri nyingi kwa sababu Patrice Lumumba pia hajawahi kujulikana aliuawa vipi, nini kilitokea na zimebaki ni fununu. Ameuawa rais wa nchi pia Laurent Kabila na aliyekuwa askari wake kabisa ambaye walikaa msituni muda mrefu. Kuna mengi yamezungumzwa na tangu episodi hii imeanza umesikia mengi, lakini tuliishia pale ambapo tunaangalia ni kwa nini Kabila aliuawa, kina nani walikuwa wanaweza kufanya haya, walikuwa na sababu za kufanya haya, na ndipo tunakutana na kisa hiki cha Masasu, askari ambaye alikuwa ni maarufu sana ndani ya serikali ya Laurent Kabila, na akasomewa mashtaka akauawa kikatili. Nini kiliendelea? Mshikaji wetu Ngalima ndiye anayetuendelezea picha letu kwenye sehemu ya 4.
Masasu akapotea kinyemela, lakini taarifa za mauaji yake zikasambaa kote jeshini. Alikuwa na ushawishi mkubwa kinoma, na baadhi ya askari wa vikosi mbalimbali wakaanza kuonyesha kumind kwa kitendo hicho. Hapa ndo Rais Kabila akajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Wanajeshi waliokuwa na lavu na braza Masasu wakaanza kuimba kama Daznundas, alazwe mahali pema peponi kamanda, alazwe mahali pema peponi kamanda. Walianza kutelekeza vifaa na silaha walizokuwa wanapambana na wanamgambo wale niliokuambia wana asili ya Rwanda. Waasi hao wakaanza kupata nguvu. Vifaru na mizinga ya jeshi la Kongo ikaangukia mikononi mwa waasi, huku wauni wakiingia mitini na wengine kujiunga na waasi husika. So shida nchini Kongo ikazidi kuwa kubwa. Ndani ya ikulu pia vijana wengi waliokuwa wanailinda ikulu walikuwa recruited na Masasu, akiwemo Bwana Rashid aliyekuja kumuua rais. Walipokea taarifa za kuuawa kwa kamanda wao kinyonge sana. Ulikuwa ni wakati ambao usalama wa Rais Kabila ulikuwa hatarini kabisa kwa kila namna, hata yeye hilo walilijua. So inaelezwa huenda hii ndiyo ikawa sababu ya Rashid na mwenzake George Mirindi walikuwa tayari kumsikiliza mtu yeyote yule ambaye angewapa wazo na kuwafadhili kulipa kisasi cha kamanda wao. Mishahara yao pia ilikuwa ni midogo sana, licha ya kuwa walikuwa ndani ya ikulu. Moja ya mshirika wa Uncle George Mirindi ambaye alitoroka jela alikuwa ni mwamba ambaye kwa jina alifahamika kama Bilali Ertie. Huyu ni raia wa Lebanon ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa madini ya almasi nchini Kongo. Alikuwa anafanya biashara zake kwa staili ya simu moja tu kwa rais. Kifupi, bei ya mzigo wake alibagaini moja kwa moja au direct na bosi wa nchi. So akawa anaishi kwa mterezo wa ganda la ndizi. Miaka yote alijikuta Babu Tale, mzee wa connection wa almasi ya Kongo. Alipopata mzigo mkubwa wa almas, Kabila alimtumia Bilal askari wake binafsi kwenda kuescort mzigo kuhakikisha unafika salama. So maisha ya ndugu Bilali yakawa ya kudamshi ndani ya Kongo. Picha likaanza kuungua pale ambapo waasi niliyokuambia mashariki mwa nchi ya Kongo wakazidi kupata nguvu, na kitu ambacho serikali ilitegemea kuagiza silaha na kuimarisha jeshi hilo ilikuwa ni utajiri wa madini hayo ya almas. So ghafla serikali ya Laurent Kabila ikabadilisha sera ya nchi yake kuhusu masuala mazima ya madini. Sera hiyo ilipiga marufuku wafanyabiashara wowote wa madini ya almas kusafirisha nje ya nchi. Tenda ya kuuza almas ya Kongo nje ikaenda kwa kampuni ya Israel iliyoitwa IDI Congo. Ilikuwa ni sera ya kumonopolize soko la Kongo la almas kuwa kwa kampuni moja. Hii ilikuwa ni mwaka 2000 na mirija ya almas biriani kwa Ankali Bilali Ertie ikakatwa ghafla. Hii kampuni ya Israel ikaingia kujivunia madini na kuyasafirisha nje. Kabila alipewa nini? Well, anasema wakati ule ilibidi afanye vile kwa sababu vijana waliokuwa vitani walihitaji mishahara, chakula na zana za kazi. So ilibidi ufanyike mchakato wa dharura. Ukumbuke enzi hizo hakuna tozo, so ikabidi waingie dili na wana wa Israel. Kampuni hiyo ikatoa dola milioni 20 za Kimarekani kwa serikali yao, na wao wakapewa dili hiyo ambayo ilikuwa ni kwa miaka 3. Wawe pekee ndio wana kibali cha kusafirisha madini ya almas kutoka Kongo kwenda nchi za nje.
So ilifanyika kama hati ya dharura ili nchi tu ipate hela, lakini kwenye process ikatengeneza uadui kwa sababu mirija ya watu ilikatwa. So George Mirindi siku ya tukio ya kuuawa kwa rais, baada ya kuona Chidi atokei one time kama walivyokubaliana, alijua tu kwamba mwana kashawahiwa huko. Aliondoa gari yake spidi hadi katikati ya jiji la Kinshasa kwenye nyumba ya yule yule Bilal Heritier, na haijulikani waliongea nini. Usiku huo huo polisi walivamia nyumbani hapo kwa Bilal, lakini wakakuta patupu, wauni walishakuwa tayari wameyeya. Wanajeshi walizunguka nyumba ya ndugu Bilali na wakakamata watu 11 kuanzia ndugu, jamaa na majirani wa Bilali ambao walikuwa ni raia wa Lebanon ambao waliokuwa wanaishi kwenye hiyo apartment yenye kijigorofa. Wakawapanga pamoja, wakawaamrisha wote kugeukia ukutani, kisha wakamimina risasi kwa wote na wakafariki papo hapo.
Picha linaendelea.
Kitendo hichi cha wanajeshi hawa walipoteza uwezekano wa kujua chochote cha wahusika. Wakati wa kesi ya mauaji haya, wanajeshi waliofanya tukio hili wote walihukumiwa kwa mauaji. Wote kwenye utetezi wao walishikilia msimamo wa kwamba walikuwa wanatii maagizo tu waliopewa. Kauli ya wanajeshi hawa kusema walikuwa wanapokea oda iliamsha mjadala mwingine, kwa sababu wakati wanafanya hilo tukio, aliyekuwa in charge baada ya marehemu alikuwa ni mwanaye Joseph Kabila. Je, alikuwa analipiza kifo cha baba yake mzazi kwa mkono wa chuma? Hakuna aliyeuliza au kutaka kujua hiyo oda ilikuwa inatoka kwa nani. So mahakama ambayo ilikuwa ni ya kijeshi ikawahukumu kifo wanajeshi wote hao. George Mirindi na Bilali walishahukumiwa kifo wakiwa hawapo mahakamani, wakapata hifadhi katika nchi ya Rwanda, wakaungana na kikundi cha RCD ambao ni kundi lililopo mpakani mwa Rwanda na nchi ya Kongo, just kukinukisha muda wowote ule. Hawa jamaa wanataka share yao ndani ya serikali ya Kinshasa, huku Rwanda kama nchi inataka mirija ya kufaidika na rasilimali za eneo la Kongo Mashariki. Waasi hao kumchukua Mirindi na Bilal ilizua shaka nyingine ya uhusika wa Rwanda kwenye mauaji ya rais. Lakini sio Rwanda tu, kuna Marekani pia ambao hawakuwahi kuivana na serikali ya Kabila. Walivutana sana kuhusu kuweka silaha chini kupisha mazungumzo. Kabila always aliamini Mwana FA aliposema usitake amani wakati wa vita utakufa mapema. So Kabila akaamua kugeukia ushirika na China, Irani na nchi ya Korea Kaskazini. Ndio wakawa washikaji zake wa damu. Hapa nazungumzia miaka hiyo kabla ya Kim Jong Un hajakuwepo madarakani. So kukawa na theory nyingi sana iliyohusisha Marekani na uhusika wake kwa ujumla. Kilichoipa nguvu zaidi theory hii ni baada ya business card ya mfanyakazi maalum wa ubalozi wa Marekani kukutwa mfukoni mwa Rashidi aliyemuua rais. Hakukuwa na maelezo yoyote ya haraka kwa nini mlinzi wa rais awe na business card binafsi ya afisa wa ubalozi wa Marekani. It means wana connection binafsi na taifa la nje, which ni kinyume na kazi yao. Nyuma ya hiyo business card iliandikwa hivi: in case utatokewa na jambo lolote, piga namba hii. Hii inakutwa ndani ya mfuko wa ndugu yetu Chidi. Ilikuwa ni business card ya kanali wa jeshi Bian Sanduksi aliyekuwa msimamizi maalum kabisa wa ulinzi ndani ya jiji la Kinshasa mwaka 2001.
It was strange that the military attaché of the U.S. Embassy flew out of the country at the same time and obviously left some of the traces linked to the group of the assassins. Strange. Business card. On the back, she wrote, in case something happens to you, contact this person. And she left it with one of the guards.
Alipoulizwa, ehe, ilikuwaje mama la mama business card yako ikakutwa kwa Chidi aliyemuua rais? Alisema ni sehemu ya kazi yake tu, anakutana na watu wengi na kupeana nao business card haimaanishi kwamba alikuwa anafahamiana nao. Akaongezea pia hakuwa amekutana na Rashidi siku zozote za karibuni hadi anafanya mauaji. Kama haitoshi, George Mirindi ambaye alikuwa akimsubiri Chidi atoke alishakamatwa siku za nyuma kwa kuwa na contact za afisa wa CIA ndani ya nchi ya Kongo.
Kuna George Mirindi, huyu Bado yupo hai, na huyu ndio mwenye siri kubwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mshikaji ama alikuwa yuko nje akimsubiria jamaa akishamuua rais Bwana Chidi, yeye amchukue na gari waondoke zao. So huyu jamaa alikamatwa akatoroka jela na mpaka leo yupo hai. So hapa ndipo ambapo picha letu linaendelea na kumalizikia leo na Ngalima.
Haikufahamika sana ni kwa nini aliendelea kuwa kati ya walinzi wa rais wakati alishakutwa tayari na skendo kama hiyo. Wengi wanaamini kwamba kulikuwa na system nzito sana nyuma ya mchakato huo. Ni ngumu kujua yupi alianzisha mchakato wa mauaji kwa sababu kila upande ulikuwa na nafasi ya kuprey na maslahi binafsi kabisa ya kupata endapo rais angeondoka. Haijulikani Rashidi alishawishiwa na nani, lakini George Mirindi yupo, ana damshi zake na maisha ya majuu. Sweden ilikuwa ni kati ya nchi zilizodisi hukumu ya kesi ile na kutoa ofa ya kuwapa hifadhi wale wote watakaofanikiwa kutoroka na kufika kule. So Mirindi akafanya mafeke che mwaka 2006 ndo akafanikiwa kutoroka na kupokelewa kuishi nchini Sweden. Yeye na wengineo akiwemo Vitali Malekera aliyekuwa intelligence officer wanaishi eneo lenye baridi hatari ndani ya nchi ya Sweden. Anaamini eneo hilo ni salama sana kwa sababu mazingira na kila kitu huko ni simple. Mirindi ameshafuatwa na waandishi wa habari kumuuliza juu ya nini hasa kilitokea, lakini hajawahi kutoa jibu la direct. Muda mwingi alikuwa anajibu swali kwa kumuuliza swali kama mbongo vile. Mfano, aliulizwa kwa nini asiseme ukweli ili waliofungwa bila hatia waachiliwe. Naye yeye alikuwa anahoji, endapo kweli tunaamini kwamba waliofungwa hawana hatia, je, unawezaje kumpiga risasi na kumuua mtu ambaye hujaona akimuua rais ila umeambiwa tu? Je, yule ndugu Mota ambaye ndiyo anasemekana kutoka akipiga kelele kwamba huyu bwana Chidi amemuua rais huku, je, inawezekanaje mtu kama Mota ambaye alikuwa ni raia wa kawaida amuone mtu kamuua rais alafu hamfuate nyuma akipiga kelele? Kifupi, alikuwa anazunguka mbuyu na alikuwa anakataa kamwe kutoa jibu la nani aliwatuma hawa jamaa kwenda kumuua rais. Anailaumu sana mahakama kwamba iliendesha kesi kihuni zaidi na kupata conclusion ya kihuni vile vile.
Picha linaendelea.
So jamaa anakula zake bata nchini Sweden na hajawahi kushtakiwa kwa kosa lolote lile, lakini ndani ya sero kuna zaidi ya watu 100 na wengine wakiwa wamepoteza maisha yao, wengine bado wanaendelea kusota huko sero. Tangu kufariki kwa Rais Laurent Kabila, mjadala wa kwamba waliofungwa wengi hawana hatia ulikuwa wazi kabisa. Jumuiya ya kimataifa pia ilitaka kesi zile zipitiwe tena. Rais Joseph Kabila alikuwa anakutana na hili swali mara nyingi sana baada tu ya kumrithi dingi yake. Waandishi wa habari walitaka kujua endapo ana mpango wa kufungua kesi ya mauaji wa baba yake ili waliohukumiwa kwa kuonewa waachiwe. Yeye alijibu, Marekani wameshawaua marais watatu na watu wamehukumiwa jela. Ni wangapi wameshasamehewa kwa kile kitendo? Kifupi, hadi anatoka madarakani aliacha kama lilivyo, aliyeumia kaumia. Uchunguzi mpya ungeleta uhusika wa nchi kubwa ambazo tayari serikali mpya Joseph Kabila ilishajenga ushikaji mkubwa zaidi, kwa sababu alipoingia alifungua access ya Rwanda, akaondoa ile sera ya monopoli ya biashara ya almas, akafungua Kongo kwa biashara duniani. So kila upande ukafaidika ulivyotaka, ikamwezesha kudumu zaidi madarakani. Mzigo ukauacha kwa rais mpya wa sasa Felix Tshisekedi ambaye anatokea upinzani, lakini ukiufuatilia aina ya upinzani wenyewe sio uliochangamka kama tulivyozoea. Felix ni mtoto wa mzee Etienne Tshisekedi ambaye tunaweza kusema alikuwa ni Lowassa wao, yaani alikuwa ni waziri mkuu wa Mobutu Sese Seko. Then wakasinichiana, akaondoka serikalini na kuwa kwenye chama kikuu cha upinzani wa wakati huo kilichokuwa kikifahamika kama UDPS. Kifupi, Mobutu alikuwa akipigwa kisiasa na kimtutu. Wakati Laurent Kabila akiwa msituni kutumia mtutu wa bunduki, mzee Etienne wa Mulumba alikuwa akikinukisha kisiasa na mwisho kikaumana, akaishia kukimbia nchi tu. Mpinzani aliyechagua njia ya msituni ndiye aliyewini na kuwa rais, kisha akauawa akiwa madarakani. Mtoto wake akarithi alichokianzisha baba yake. So.
Joseph Kabila kamaliza zake shipa la baba alilokabidhiwa na sasa yupo nje ya mchezo. Na kama movie hivi, sasa ni zamu ya mtoto wa yule jamaa aliyekuwa anapambana na Mobutu kisiasa. Rais Felix kama alivyokuwa baba yake, anaonekana kuchagua diplomasia, na mwili wa baba yake aliyefariki nje ya nchi ulishindikana kabisa kurudi nchini kwao kwa sababu tu za kisiasa. Watu wakadhani akiingia madarakani tu ataanza kulumbana na waliomsnichi mwili wa baba yake kuingia nchini, lakini hajafanya hivyo katika utawala wake huu. Ndiyo tumesikia vyombo vya habari vikitangaza Eddy Kapend ameachiwa huru na wenzake kadhaa kwa sababu zinazotajwa za kidiplomasia, lakini msimamo wa serikali ukabaki hule hule, mkijifanya wajanja mnarudi jela. Serikali iliyomwachia ni ya rais mpya, lakini msimamo umekuwa wamesamehewa na sio wamefutiwa makosa waliokutwa nayo, ikimaanisha hakuna kesi itakayofunguliwa upya kuhusu mauaji ya Rais Kabila. Na wachambuzi wa hizi ndudi wanasema ni kwa sababu kuna madudu mengi sana yanaweza kugundulika na mengine yakimhusu Rais Joseph Kabila mwenyewe.
Picha linaendelea.
Ni katika utawala huu ndipo utasikia media zikiripoti habari njema kama ninavyonukuu katika taarifa hii ya DW ya mwaka 2021. Mkutano wa 18 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki umeridhia ombi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga na jumuiya hiyo. Hii ni baada ya kujiridhisha na faida za moja kwa moja za ushirikiano na taifa hilo kubwa zaidi kieneo kusini mwa jangwa la Sahara. Mkutano huo umefanyika kwa njia ya mtandao na kuhudhuriwa pia na viongozi wengine wa jumuiya hiyo katika makao makuu yake yaliyopo jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Ni katika ukumbi huu mkubwa zaidi wa mikutano uliopo hapa katika ofisi za makao makuu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki jijini Arusha, Tanzania. Viongozi mbalimbali wa jumuiya hiyo wanafuatilia moja kwa moja mkutano huu wa 18 wa wakuu wa nchi sita kupitia luninga. Mwenyekiti wa wakuu hao ni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Wakati akifungua mkutano huo, alibainisha kuwa mkutano umebebwa na ajenda kuu za wakuu wa nchi kuridhia ombi la Kongo kujiunga na Jamhuri ya Afrika ya Mashariki. Marais wote kwa kauli ya pamoja wamesema baada ya kukamilika kwa hatua zilizosalia, Kongo itakuwa rasmi kabisa mwanachama wa jumuiya hiyo. Kama anavyoelezea Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mwisho wa kunukuu. Kujiunga kwenye jumuiya hiyo kuna faida kubwa sana kwa nchi ya Kongo kwa sababu kadhaa. DRC ni nchi yenye watu zaidi ya milioni 90. Eneo lake linaweza kuishi watu bilioni 1. Kwa maneno mengine, Kongo ndiyo nchi kubwa zaidi kusini mwa jangwa la Sahara, na watu wote wa nchi hizo wanaweza kuenea ndani ya nchi ya Kongo pekee. Ina kilomita za eneo milioni 2.3 na ushee. Hebu linganisha na Tanzania yenye kilomita za eneo 900,000 tu na ushee. So Kongo hapa ni kama Tanzania tatu hivi. Ni nchi yenye bahari kama kilomita 40 hivi kwenye bahari ya Atlantic, lakini uhalisia wao ni kama landlocked country, yaani isiyo na bahari, kwa sababu njia za kuunganisha bahari ilipo hadi rasilimali za nchi zinapopatikana ni kipengele kikubwa sana kukifikia. Utatumia wiki kadhaa kutoboa mkoa mmoja hadi mwingine. Kila mahali kwenye ardhi ya nchi hii ni mali ghafi tupu. Kongo ndiyo mzalishaji mkuu wa madini yanayotumika kwenye simu zetu. So, miaka yote wametegemea bandari yao ya Matadi ambayo ina kina kifupi sana. Mizigo haitoki kirahisi na haingii kirahisi kwa sababu nchi nyingi inayopakana nazo sio washikaji kama Tanzania, Kenya, Rwanda na Uganda ambazo wao kwa wao wameenjoy sana kutumia miundombinu kusafirisha mizigo. Kenya wana bandari kubwa zaidi ya Afrika Mashariki ya Mombasa, huku Tanzania ikiwa na bandari inayosifika kuboresha huduma zake, na kuna reli inayojengwa ambayo Kongo wameiona hii kete na wameweza kuila na wameingia kingi kwa ujumla. It means mizigo itapitia Mombasa na Dar es Salaam, kisha itaunganishwa kwenye reli hadi mikoa ambayo haifikiki ukitokea upande wa bahari yao. Ukumbuke bahari ya Atlantic ina kina kifupi sana kwa upande wa Matadi. So meli kubwa huku hazifiki. Dunia usafiri wake ni maji. So Kongo itatumia bahari ya Hindi kufikisha mizigo ambayo ilikuwa ni kipengele sana kufika nchini kwao. Kupitia proses hiyo, Kongo itafunguka na nchi husika zitafaidika kwa namna nyingi, kwa sababu hata dhahabu ya Kongo itauzika popote pale au kupitishwa popote ndani ya nchi hizi za jumuiya na ikauzika sehemu ambazo mwanzo hazikuwa imefika.
Ni kati ya hatua muhimu zinazotajwa na wachambuzi wengi kuhusu shirikisho la Afrika Mashariki, ambayo ni kama nchi ya kusadikika inayoombwa sana kufikiwa na vizazi hivi vya karibuni. Ni idea kama ilivyo Umoja wa Ulaya, ambapo unaweza kuondoka Paris Ufaransa, ukala zako basi au treni ukaenda kutafuta watoto wazuri au wakaka handsome wa Kitaliano hapo jijini Italia, then baadaye unapitia Berlin Ujerumani, kisha mnakula zenu treni mnarudi kwenu home. Na kote huko unapita bila kuhitaji kujitambulisha sana, inakuwa kama unapotokea mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. So idea ni kuunganisha kisiasa, lakini kimiundombinu pia. Wachambuzi wengi sana wanaona ni kama kati ya hatua muhimu sana kwa ukanda huu, hasa ukizingatia dunia tunapoelekea. Ukiangalia migogoro mingi ya dunia ya sasa ni kupigania muungano. Tuendako ni kama nguvu pekee ni kuwa shirikisho kuliko kuwa mmoja mmoja. Mgogoro unaoendelea kati ya nchi ya Urusi, Marekani na sehemu za Ulaya ni kutafuta tu kujitanua na kuichukua Ukraine. Umoja wa Ulaya na NATO bado wanataka kuongeza washirika na kuungana, ndicho kitu kinachoendelea sasa duniani. Kuna jumuiya nyingi sana kwa sasa za kisiasa, kijamii na kijeshi. Zote hizi ni kuonesha umuhimu wa kuungana. Kongo imebisha hodi Afrika ya Mashariki wamefungua. Wachambuzi wengi wa hizi ndude za kisiasa wanasema kipengele kimoja kinachoikwamisha jumuiya hii ni kwamba inategemea sana vibe la kisiasa ya viongozi wa nchi husika. Ninaposema vibe namaanisha mzuka, na ninaposema mzuka ndio wenye siasa zao wanaitaga utashi wa kisiasa. Yes, jumuiya hii historia yake inaonyesha mara nyingi hutegemea utashi wa viongozi wa nchi hizi. So ikitokea pande zote wakawepo madarakani viongozi ambao vipaumbele vyao ni muungano, basi mambo yatanoga kinyama. Lakini kuna wakati upande mmoja unaweza kupata mtu mwenye vibe tofauti na vipengele tofauti. So hiyo imekuwa dilemma yake, lakini true story, Congo ni new kid on the block. Mjadala wa Kongo na mambo yake ni mpana sana, hatuwezi kuyamaliza yote, lakini kadiri unavyofuatilia ndio utagundua mambo yanaungana.